Ya, kwa kitu cha kwanza tuwashukuru sana waandishi wa habari kwa maana ya blogs na social media, lakini tuna wahariri nguli tunao hapo. Lengo la mkutano huu au mkutaniko huu ni kupeana taarifa na namna ya kuripoti hii mradi wetu kwa ujumla, reli yetu ya SGR. Kwa sababu unajua kuna reli tuna language zetu, na kwa wakati mwingine unaweza kuwa unamsingizia mtu labda amemmislead kitu, lakini basically ni kwa sababu sisi hatujawapa information za kutosha. Kwa hiyo lengo ni kutoana kupeana habari, lakini vile na kuuliza maswali. Kwa sababu tuko wote hapa na almost social media zote almost ziko hapa, tunapeana habari mbalimbali, lakini maendeleo vile vile kwamba tufikia wapi. Kuna mambo ya ukarabati wa reli yetu ya zamani, tuzungumzie SGR na yenyewe inaendelea kwa sasa hivi. Tulishafanya kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora, then kutoka Tabora Kigoma, Tabora Mwanza, lakini tunakaliua Mpanda ambao tunaendelea na ukarabati, lakini vile tutakuja kwa maana ya Ruvu mpaka all the way to Korogwe, Tanga, Arusha, Moshi Arusha.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7 ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Hiyo reli ya zamani. Lakini tuna jenzi ambazo zinaendelea sasa hivi kama nilivyotoa pale taarifa, naamini mmechukua vizuri kwamba sasa hivi tuna jenzi zinaendelea katika vipande vinane. Viwili vya mwanzo tumeshaanza operation na vingine sita vinaendelea na ujenzi. Na kingine ambao ni very recent au hivi karibuni cha kutoka Uvinza kwenda Msongati kwa maana ya kuunganisha na Burundi.
Ninajisikia vizuri sana na imekuwa ni semina nzuri sana, na kwa kweli tumepata maelezo mazuri sana kutoka kwa mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa. Imetupanua uelewa wa namna ya kuandika habari za TRC na ameeleza mambo mengi ikiwemo miradi ambayo inaendelea, hasa miradi miwili ambayo imeshakamilika ambao wanasema imeshaanza kwenye operation ya Dar es Salaam Morogoro pamoja na Dodoma Makutupora. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo inaendelea huko ya Tabora, ya Kigoma pamoja na sema Msimbati kwenda kuunganisha na Burundi, ambayo yote hii itaifanya hii reli kuwa ni nzuri zaidi na kuleta faida zaidi katika taifa. Kwa hiyo nimshukuru sana na nimpongeze sana kwa kazi hizo zote ambazo wanafanya, lakini pia nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya kwamba baada ya kupokea mradi huu aliamua kusimama kidete na kuhakikisha kwamba mradi unakamilika.
Semina ni nzuri kwa sababu tumejifunza mengi. Kuna baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tuyajui. Kwa binafsi yangu mimi nilikuwa sijui kama mradi utafika mpaka Mwanza, Tabora, baadhi ya maeneo ambayo ni yana umbali mrefu. Tulitegemea bado Dodoma tu, Morogoro ndio itakuwa mwisho, lakini pia tumeona mabehewa mapya ambayo yamekuja kusafirishia mizigo. Ina maana ya kwamba mradi huu utakuwa na faida nyingi sana kwa wafanyabiashara wakubwa au wafanyabiashara ambao wamezoea kujumua Dar es Salaam na kupeleka katika baadhi ya mikoa. Itakuwa rahisi kwao kwa sababu treni itakuwa inawanufaisha wao kufika kwa mizigo haraka na kufanya mambo yao haraka.